Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibuni sana Zero Masters. Kwenye microphone inaitwa Matandiko aka Crazy but Unique. Kwa siku ya leo nitaweza kukuletea vitu vizuri, ambapo nitakufundisha tip moja nzuri sana. Nitakufundisha maujanja, kiujanja kimoja kinaitwa kurekebisha icons za desktop yako kwa njia ya shortcut. Mara nyingi tumezoea kutumia njia ambayo ni ya kawaida. Tuna right click, tuna medium, tunakuja hapa labda large, tunakuza na kadhalika. Kama bado hauja subscribe, tafadhali hebu subscribe ili tuweze kuwa watu wengi kidogo, tujumuike. Na kama una swali achilia kwenye comment section ili tuweze kukuandalia topic ambayo wewe unaihitaji kabisa, hususan kwa ajili yako. Asante sana. Kwa kutumia shortcut hatu right click tena hivi kwenye kukuza au kuyapunguza, isipokuwa utakamata Control Shift halafu unabonyeza moja, mbili, tatu na nne kati ya mojawapo. Sasa tuanze na namba moja moja, yanakuwa hivi, yanakuwa makubwa. Halafu Control Shift tupige mbili mbili, yamepungua kidogo. Ehe, tuje tena Control Shift tuweke tatu tatu, yamepungua. Tuendelee tena Control Shift nne, yamepungua zaidi. Hope hapo ndo mwisho kwenye nne, sio tano. Tunaweza tukarudia Control Shift moja, yameongezeka. Control Shift 2 yamepungua kidogo. Control Shift 3 imepungua kabisa. Control Shift 4 imepungua zaidi na zaidi. Thank you very much for watching this video na karibuni sana, ila usisahau kusubscribe kama bado, and tell a friend to tell a friend and a friend of his friend to tell a friend and a friend of his friend too to come to Zero Masters. Zero Masters, the quality is you.